Hello my friends, I am Abdelhak Benchikha. I am the new coach of Simba. Simba Nguvu Moja. I love Tanzania. I will be soon. Ciao.
Teza Simba Sports Club leo hii wanakutana dhidi ya ASEC Mimosas, moja kati ya mechi ngumu katika dimba la Mkapa, lakini pia ni mchezo ambao Simba wanataka kwenda kuwafuta yale machungu ambayo mashabiki na wanachama wao wanayo, lakini pia ni mchezo ambao una presha kubwa sana kwa matokeo ambayo wametoka kuyapata kwa mechi hizi za usoni baada ya Simba kupita dhidi ya watani zake Yanga, lakini pia kutoa sare dhidi ya Namungo. LAUZINHO, mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, ukiwa kama shabiki wa Simba unauchungulia vipi? Unautazama vipi?
Mimi kwanza sina shaka na timu yangu Simba Sports Club. Nadhani nyinyi wenyewe mnajua huwa Simba ikifika kwenye kimataifa huwa inakuwa ni Simba nyingine. Sio Simba tuliozoea inayocheza na EF, sio Simba tuliozoea inayocheza na Geita Gold, sio Simba tuliozoea inayocheza na Azam FC, wala Simba tuliozoea inayocheza na Utopolo. Huwa Simba ikifika CAF Champions League inakuwa ni Simba tofauti. Kivipi? Huwa Simba ina mifumo ya kubadilika, kwa sababu ili kuwa klabu namba 7 bora Afrika, Simba haikutangazwa kutokana na ligi yao imeshika nafasi ya kwanza au imechukua makombe 28 au 29. Simba imetangazwa kuwa klabu namba 7 hapa Afrika kutokana na mashindano ya nini? CAF Champions League. Kutokana na nini? Kushinda na kupata pointi, renki ikawa juu. Kwa hiyo kwangu mimi Simba itabaki ni timu kubwa, na mechi dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas tunatambua, sio mara kwanza kucheza nao. Sasa hivi inakuwa ni timu ya tatu. Kwamba mara kwanza tulitoka 3-1 kwao wakatufunga goli 3-0. Kwa hiyo kila mmoja ana advantage kwao. Ila kwa msimu huu jinsi kwa kikosi tulichokuwa nacho, sio kile kikosi cha kina Pape Ousmane Sakho kina Banda. Sasa hivi tuna kikosi cha akili. Kwa hiyo wajipange sana ASEC Mimosas. Sisi tutachukua pointi 3 hapa, tutachukua pointi 3.
Kikosi cha akili kipi hicho?
Si kikosi tulichoshinda goli 3-1.
Hiki cha msimu huu ndio cha akili?
Kulikuwa kuna sana sana. Ni kikosi ambacho cha akili. Ukiangalia katikati kuna Fabrice Luamba Ngoma, tuna Sadio Kanouté Putin, Mzamiru Yassin kiungo punda, pembeni tuna Shabalala.
Wanakusikiliza ujue mashabiki wenzako wa Simba.
Wananisikiliza tena
Wana huyu jamaa anaongea vitu vingi, anaongea vitu gani?
yani wao wanasikiliza kwa sababu wao wanajua. Ndio maana siku ya kesho utaona ile full house pale Lunyas, kwa sababu sisi ndio tulianzisha. Yaani kujaza mashabiki sisi ni hobi yetu. Kuwasha vitaa kule kwenye uwanja Simba wameanzisha wao. Yaani hiyo ni kawaida.
Kikosi cha akili ambacho mashabiki wa Simba hamna imani nacho. Mashabiki wa Simba mchezo unamalizika, wanaondoka uwanjani hawana furaha.
Sisi tuna imani na kikosi chetu.
Kikosi ambacho mlicheza mchezo wa kwanza na Power Dynamo, mambo yakawa mengi, mashabiki hasira, japokuwa mlifuzu lakini furaha hamna. Kikosi ambacho mtani wako kakupiga 5-1.
Hivi niambie, Power Dynamo ni timu ndogo? Nikuulize, Power Dynamo ni timu ndogo? Ni bingwa wa Zambia la kwanza. La pili tunacheza naye anaongoza ligi kwao. Amecheza takriban sijui mechi 5, 4 ameshinda sijui moja amedraw. Alafu ni timu katika historia ya timu za Zambia huwa zinatusumbua. Na ni mtu ambaye tumemtoa. Alafu ukiangalia huo utopolo wao unaosema ni mtani wetu katufunga goli 5. Niambie ni kipindi gani tangu aanze kucheza haya mashindano kamtoa timu ya Zambia? Na nitajie mtu hapa nije kumpa hela. Yaani timu ya Yanga imemtoa timu ya Zambia. Tap imemfunga. Niambie timu gani? Kwa hiyo ile Power Dynamo watu wasichukulie poa. Ni timu nzuri, ni timu ambayo ina ushindani. Ndio maana Simba alipopita ni kawaida yake. Imepitwa kama kanuni tulivyotolewa sisi na Al Ahly 3-3 na sisi kule 3-3 tukapita hiyo kwa kanuni. Kwa hata sisi tulivyotolewa hatukulalamika. Ile kanuni ile tubeba sisi na kanuni ile ile tutoa sisi. Kwa hiyo Simba hiyo hiyo mnaosema kuungaunga, tunaomba kesho kwa Mkapa watu wajae waje kuona soka.
Mnaenda kucheza mchezo dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo ambao mnaenda kucheza lakini mmetangaza kocha mpya ambaye kocha hajafanya mazoezi, yani hajafundisha timu, ni mpya. Timu inaingia kwa mchezo wa kwanza ikiwa imefundishwa na kocha msaidizi, nazungumzia Matola pamoja na mwenzake. Unadhani Simba kutoka Fundishwa katika kuelekea mchezo huo na kocha mkuu, kama kutakuwa na tatizo kidogo hapo.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwanza nyinyi mnakosea. Simba so timu ya kusema kwamba kufundishwa, kila siku kufundishwa. Timu imeadvance inajua.
Kwa hiyo inaweza ikacheza bila kocha.
Ni mifumo tu bila kocha.
Bila yani ikacheza
Hata ukiwekwa wewe mwandishi pale ukakaa ukasimama tu kama Boshen tu, ukafanya fanya hivi mifumo, wale wachezaji waliokuwa ndani tu mfumo wao wenyewe wanajifundisha, wenyewe wanaelekezana. Ni professional players.
Kwa hiyo nikimtia Onana Boko pale Miquissone, shughuli imeisha.
Alafu yani hata umweke nani, kwa sababu ni timu ambayo inajielewa. Ni timu, kocha yupo tu kama Boshen. Umeelewa? Kocha yupo kama Boshen. Alikaa Juma Ramadhani Mgunda ambaye alikuwa ni kocha msaidizi. Malawi tumefanyaje? Diagosto tumefanyaje? Kocha mkuu hapo hayupo. Tukafuzu tukaenda nini? Group stage. Leo hii tunacheza kocha mkuu hayupo na tunacheza group stage na tunashinda mechi ya kesho na tutaupiga mpira mwingi. So kucheza tu. Na hivi tena mtani kisha kula goli tatu tunacheza mpira mwingi, yani kuwaonyesha kwamba hii michezo, hii ligi ni yetu sisi.
Sema mechi ya leo.
Na hii mechi ya leo, yani hii mechi ya leo tunaonyesha kabisa kwamba Simba ni watu hatari. Tunaonyesha kwamba waje tu watu saa 10. Tuonyeshe kwamba mechi ya leo Simba anakwenda kufanya maajabu. Na nawaambieni jamani, Simba anaenda kushinda goli si chini ya 3. Mtakuja ofisini clip. Goli si chini ya 3.
Manula yupo, Chama yupo.
Nakwambiaje? Manula hajacheza, Manula hayupo kaumia. Tumeenda Mohamed ya 5 tu watu nini uwanja umegeuka msikiti pale. Manula hayupo, Mohamed wa 5 uwanja umegeuka nani? Msikiti. Sasa na kesho Manula hayupo pale Lupaso pale, watu watatafutana. Watatafuta visa zao za kurudi wapi? Costa de Marfil, Ivory Coast huko, Cote d'Ivoire huko. Watarudi watatafuta nini? Visa zao za kurudia nazo. Kwa sababu mpira atakaopigiwa ni mpira wa hatari. Simba si kwanza akatoka kwenye uchungu na kujeruhi na mashabiki. Sisi hapa tutaenda tutatimiza ile wajibu wetu kama mashabiki. Tuzo tumeipata, tunaonyesha deni liko kwao. Na imani Simba huwa akishambuliwa mara moja. Yaani kama unavyojua, kama nadhani ni watu mlecheza judo, Shotokan Karate nadhani mnaijua. Sisi tulicheza michezo hiyo tunaijua. Shotokan Karate huwa tunashambulia kama simba au chui. Unaposhambulia una tap, unarudi nyuma. Unajiuliza huyu mtu kakaaje? Ndio tunashambulia, tushapigwa mara kwanza. Simba kishaona jeraha hili. Hapa nikirudi narudi na 150. Huyu nikimvamia mnyama huyu nyati natembea naye. Sasa kimemosa ni kijinini tukisungura. Kile kisungura tukibana hivi tukipiga makofi, kimelala chini tuwapa watoto tu wale. Sisi watu tunakula zile nyama za nyati, tunakula nyama za giraffe, tunakula nyama za nini, wanyama kubwa kubwa. Lakini hivi sungura sungura tunawapa wale watoto wa pembeni. Kwa hiyo sisi tunakiua, tunawapa watoto wanatafuna kule mzoga, sisi tunatafuta wale wakubwa, tunatafuta hao kina Wydad.
Wakina Wydad.
Sisi tuna mizoga miwili tu pale, sungura wawili, Jwaneng Galaxy na nani atatusumbua?
Mashabiki nielezwa wamegoma kununua tiketi.
Na hiyo ni wao tu wamesema ninyi waandishi, lakini tiketi zimenunuliwa nyingi na zimeuzwa, na kesho tunatimba na tunavaa uzi wetu wa Simba. Sunderland the only one.
Wanavaa uzi wao wa Simba. Bwana ni shabiki wa Simba.
Uzi mpya, sio Simba, uzi mpya kwanza. Mbona mwatukosea adabu? Ungeniuliza ule uzi vipi? Sasa uzi ule ndugu yangu, ukienda Coco Beach ukikaa pale, hata huo wale watalii wakipita wajua huyu jamaa yuko nini? Anatangaza ule utalii. Sasa Mo Extra ndio ionekane, imewekwa ndogo ili ionekane.
Uzi uliokuwa na Mo Extra kibao.
Mdhamini maana yake nini?
Mashabiki baadhi ya Simba wanasema bwana,
Hao mashabiki wanaosema baadhi ya Simba hanunui jezi. Mshabiki ananunua jezi Mo Extra. Kwa hiyo ukiweka hapa kubwa tunakuonyesha kwamba Mo Extra, kuna wengine hujua wanaumwa na macho.
wanasema kwa nini zimekaa mbili, kwa nini zimekaa mbili katika jezi?
Sasa hata ziweke 10, kwani ile haribu brandi pale Sunderland ataonekana.
Anaharibu brand ya jezi.
Mdhamini Mo Extra ni yule ni mdhamini, alafu muwe na adabu. Mdhamini lazima aonekane. Ukiweka ile ndogo, kuna wengine wana matatizo ya macho hawaoni. Tuwaweka ile kubwa ili hata wale wenye matatizo ya macho waone kwamba Mo Extra yule pale. Hiyo ndo branding.
Wanakwambia ule ni ubango wa matangazo, sio kweli.
Ndo vizuri. Sasa tunataka lile bango la matangazo tulione, alafu tutangaze, tutamtangaza Mo huku tutampiga mtu 3. Yeah.
Bwana Zinho, shukrani.
Asante sana.